Tetesi za usajili Hans, tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Watu wanasajili hapa na pale. Yanga wanahusishwa na moja ya wachezaji kutoka Kongo, wanahusishwa na Makame, mlinzi wa Fountain Gate, kwamba deal done. Ninyi ndio wachambu
Makame sinasikia Ramovic kamuona afu akaambia hapana.
Sitisheni hilo jambo mapema.
Kwa mujibu wa story zilizoko wewe.
Jioni jioni Ramovic kakataa.
Ramovic akaambia hamna, tuangalie kingine.
Hii hapana.
Kwamba kupitia goli la tano walilofungwa.
Yeah.
Kwani
Kupitia goli la tano walilofungwa.
Hapana, si mchezo mzima umechezwa.
Alafu sasa mimi na taarifa
ndio.
niliambiwa kwamba yeye mwenyewe mchezaji alikuwa anajua kila kitu tayari kimeshamalizika.
Kimeisha.
Na kuna watu wameniambia. Kwa hiyo sio kitu ambacho nimeobserve mimi mwenyewe, lazima niweke rekodi sawa.
Kwani kamanda, Yanga eneo lile la ulinzi kwa Makame anavyocheza ni captain pia wa timu kama Fountain Gate, amecheza Mlandege pale. Na Yanga pia ukiangalia wachezaji ambao wamekuwa wakienda Zanzibar wanawachukua kina Baka, wanakuja wanafanya vizuri. Lile eneo Yanga pia wanahitaji mtu eneo la ulinzi. Unaona hapa katikati wamehangaika mpaka kina Andabwile.
No, immediately kwa unless labda kama miongoni mwa wale central defenders watatu kuna mtu ana shida ya injury ambayo haina uhakika wa kupona, kwa hiyo labda inaweza ikatengeneza uhitaji, lakini as things stand, ukiwa unamleta mtu, nakumbuka kuna wakati fulani Hans na Juma, wakati Gadiel Michael bado yuko Simba, kukawa kuna issue kwamba wamsajili fullback mwingine au, na hoja ikawa nyepesi tu kwamba mkiangalia kwenye ligi mafullback bora walioko wote wako Simba, Shabalala na Gadiel. Kwa hiyo huyo mwingine ambaye mnataka kumsajili asiwe level sawa na hawa, awe amewazidi, ambayo ndio hoja inayo apply hapa kwamba kama unamleta central defender awe na better qualities kuliko Baka, Mwamnyeto na Job ndani ya mtu mmoja. Sasa I'm not sure kama Makame is that guy. Yani Makame atakwenda kuongeza idadi tu ya namba. Hakuna mtu ambaye kweli atakuwa pushed aongeze juhudi na Makame, kwa sababu hawa defenders wote ndio defenders wa national team. Ukimuongeza na Hamza, ukimuongeza na Ibrahim Ame labda, au ndio defenders hasa wa timu ya taifa tulionao ambao wanacheza.
Lakini wakiumia hakuna mtu.
Mimi
Sasa wataumia wote watano kwa mtu.
Unakumbuka kabla unakumbuka mechi ya ambapo Yanga walipoteza Tabora.
Tabora.
Pale tayari kikosi kilianza kuvurugika baada ya eneo lote la nyuma kuwa mwingine sijui kadi mwingine injury nini.
Lakini hiyo ni crisis ya kawaida ambayo inatokea.
Sasa tuna
Yaani ni ya kawaida, na ndio maana Yanga kwani si alipoteza mechi mbili tu za ligi, na ile ndio ilikuwa ya mwisho. Baada ya pale wakarudi kuanza kushinda. Na mtu asiseme kwamba eti tumeona shida kwenye kimataifa ambayo labda kuna kitu anakwenda kukiongeza Makame kwenye mechi za kimataifa, wakati hilo ndio eneo ambalo is very inexperienced, na hawa ni watu ambao wamewahi kuifikisha timu hata finali. Kwa hiyo sidhani kama kuna hiyo immediate hitaji la Makame kiukweli. Kama ni kuongeza depth fine, lakini itakuwa ni yale yale. Mind you, aliwahi kupita Hans pale yule Gift Fred, central defender mzuri kabisa, lakini hakupata nafasi. So
Tena wa kimataifa, yeye ni wa kimataifa.
nini ambacho wanategemea kitokee kwa nani, kwa Makame?
Mimi niko tofauti kidogo na kamanda. Nadhani Yanga wanahitaji center back. Na hili ni
Hiyo, sorry nikukatishe. Mimi sikatai, ila sio Makame.
Sio Makame.
Yaani mimi niko na Ramovic.
hapo sasa wewe umeweka sawa, eh?
Mimi niko na Ramovic. Yaani ndio maana nikakwambiaje, yani kama anapatikana pale nani pale Esperance kuna mtu anaitwa Yasin Meria.
Wewe umeweka sawa. Wanamtoa wapi sasa? Hiyo hela wanaitoa wapi?
Ukienda Ahli pale kuna mtu anaitwa Rami Rabia. Kama hao ndio wanakuwa available unawaleta hao sawa.
Sasa hiyo pesa. Mimi
Lakini pia mi nadhani kwenye ukiangalia sasa hivi Yanga wanaangazia zaidi wachezaji ambao wapo ndani, pengine kwa sababu ya nafasi kwenye dirisha, I mean nafasi za wachezaji wa kigeni zimejaa.
nadhani na lenyewe pia ni swali. Unajua sasa hivi nafasi za wachezaji wa kigeni ziko full. Yaani ili umsajili mchezaji unatakiwa kumuondoa mchezaji mwingine, kitu ambacho ni kipengele, na wachezaji wengi wana mikataba mirefu.
Muondoe mwingine.
Kwa hiyo ili ufanikiwe kumuondoa lazima uvunje mkataba wake na umlipe, kitu ambacho kina cost team gharama. Ukitazama eneo la nyuma
Lakini pia bado kabla hujaenda kwenye kuikosti timu gharama kwenye kuvunja, ukiangalia sasa kwa wale wachezaji wa kigeni ambao wapo, si ni kama wote wanatumika na wote wana fit kwenye mfumo wa mwalimu.
Kuna baadhi wanatumika, kuna baadhi unaweza ukawa fraud, lakini sasa kuna maeneo mengine ambayo pia yanahitaji wachezaji. Na kwangu mimi naamini eneo la nyuma la Yanga linaundwa zaidi na wachezaji wazawa. Yaani ndio wamekuwa wana perform.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana hata Yanga wao wenyewe wanaona nafasi za nyuma, ngoja tuendelee kuwatumia wazawa.
Yeah.
Maana wa kigeni ndo kama Gift Fred alikuwepo, beki la Chan, Mamadou Doumbia, lakini bado walionekana wamefeli.
Beki la Chan ya Alifel. Ya kwa Makame, mimi sitaki kuamini kwamba kipigo cha juzi kinaweza kikamwondolea sifa za kuja Yanga. Kwa sababu hata Che Malone akiwa Coton Sport timu yake kwenye hatua ya makundi ilikuwa inafungwa sana magoli 5, 4, 3. Yaani walikuwa wanafungwa kwelikweli. Na nakumbuka mmoja kati ya wachezaji waliopigwa vita na baadhi ya mashabiki wa Simba ni Che Malone. Watu wasema beki gani huyu? Mbona timu inavuja sana magoli? Lakini amekuja Simba, amekuja kuwa ni miongoni mwa masenta baki bora kwenye nchi yetu ya Tanzania. Timu kuconcede magoli mengi haijalishi kwamba huyo defender ni mbovu. Lazima tuangalie individual performance ya Makame mwenyewe. This season amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana perform. Yaani hiyo iko sawa. Na Makame kuja Yanga sio kwamba tayari amekamilika. Anakuja Yanga kujifunza zaidi na kwenda next level. Hakuna mtu yeyote ambaye angeamini kwamba Ibrahim Bacca angeweza kuja kuwa kitasa kama alivyo sasa hivi.
Ambavyo sasa hivi upo ya.
Lakini amekuja Yanga, amekaa bench karibu miezi 6, baadaye injury zilitokea Yanga akapata nafasi kama unakumbuka kipindi cha Nabi. Sasa hivi tunamtaja kama beki bora katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kila mchezaji anahitaji nafasi ili kuweza kuonyesha. Kwa hiyo performance ya juzi ya Fountain Gate kufungwa magoli 5 haiondoi ubora wa Makame. Sasa unaangalia ni dirisha dogo. Unajua dirisha dogo ni gumu sana kupata wachezaji wazuri na hususa hao wa kimataifa. Wengi wao unakuta wako na timu tayari wameshiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata ukiwaleta hutowatumia kwenye CAF Champions League. Umeona eh? Lakini pia cost zinakuwa ni kubwa kwa sababu hakuna mtu yeyote atakubali kumwachia mchezaji wake mzuri katika dirisha dogo la Januari kwa sababu tayari amejiwekea malengo. Mtu anataka kumaliza ndani ya top 3, top 4 au anataka kuchukua ubingwa au kamzi aachie mchezaji wake bora Januari. Kwa hiyo Januari inakuwa ni dirisha gumu kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga waendelee na mchakato wa Makame na uhakika 90% Ramovic sio anaosajili wachezaji.
Makame.
Wachezaji
Yes, ndo ambaye yeye sio anayesajili wachezaji,
90%.
sio anayesajili wachezaji.
lakini yeye ndiye anayewafundisha wachezaji. Anaona kabisa mimi huyu simuwezi.
Wanaletewa makocha wa Tanzania wanasajiliwa wachezaji.
Lakini lawama anapokea kocha.
Yani trust me, yani wanasajiliwa wachezaji.
Kwa hiyo hata kama Ramovic alisema kwa anavyocheza huyo hapana, anaweza tu akaletewa pia.
Huyu hapana.
Nakwambia, yani mchezaji unamkuta kesho yuko pale uwanja wa mazoezi. Sasa ni wewe mwenyewe utajua unafanya nini.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.